Ni Jumatano tulivu kabisa tarehe 11 mwezi wa 11 2020. Ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwanaspoti, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba wasema hawa tunawatoboa, Amunike atoa mbinu, Rage ashauri. Habari nyingine nasema Pedro asema chama Yanga thubutu. Mwenyewe aliambia Mwanaspoti nimepagawa na dau la Yanga. Hersi acheka asema ngoja tuone. 2020-2021 msimu huu katika mechi 10 alizocheza mpaka sasa amefunga mabao mawili na kutoa pasi 4 za mabao. Milioni 15 mshahara mpya kwenye mkataba wake na Simba. Anashinikiza usipungue kiasi hicho kwa mwezi, mbali na marupurupu mengine yatokanayo. Mei asiposaini mkataba mpya Simba ikifika mwezi huo mwakani ataondoka bure. Basi huyo ni Clatous Chota Chama akiwa anaiwekea mikwara Simba Sports Club kuwa anataka mshahara huo mkubwa. AFCON Ijumaa Novemba 13, Tunisia versus Tanzania saa 4 kamili usiku huko Tunis. Kocha Kaze akataa mazoea Yanga. Ni mazoea gani hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kisa Chama, bosi Yanga amvaa Hans Poppe, mwenyewe arudi kwao Zambia. Hapa katika gazeti hili yupo Hans Poppe, yupo CEO wa Simba Badra na Mo Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kwa upande wa Yanga yupo Msola, Hersi Saidi na Mwakalebela. Habari nyingine nasema sababu hizi tano Simba Sports Club inawachapa wa Nigeria. Basi kuzijua hizo sababu tano, nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti. Imebainika mwamuzi Simba Yanga alishtukizwa, vigogo walimkataa akapelekwa Kibishi. Habari nyingine nasema Simba yampa tuzo mbili Tonombe. 10-1 Tanzania yatinga fainali kwa kishindo baada ya kushinda kwa ushindi huo mnono wa magoli 10-1. Mourinho amtaja Ozil 11 bora. Gazeti la Championi. Na tukihamia katika magazeti ya burudani, tuna gazeti la Risasi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema mwenye nyumba karudi, Zari amhamisha Mama Mondi Madare. Habari kamili katika ukurasa wa pili na watatu ndani ya gazeti la Risasi. Kilichomuua MC Zipompa ni hiki. Basi kuweza kujua kilichomuua MC huyo ni kipi, nunua gazeti lako Risasi Jumatano ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti hili basi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 11 mwezi wa 11 2020. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.